Tumevaa battle order zote, kuna magazine. Umenisikia?
Yeah.
Hatukuwa tuna hand grenade kwa sababu najua watoto siku watakuja wagonga gari watalipuana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini tulikuwa na tumevaa katika battle order, tumevaa magazine zetu na katika bunduki zetu sisi, ile inaingia hapa. Inaingia hapa ya brain machine gun inaingia risasi hapa. Ushapanga kila saa. Ukinyanyuka unavaa ile mikanda, unazunguka. Unaenda kokote unakotaka kikosini.
Vipi kuhusu mapokezi siku wamerudi mashujaa wetu, ilikuwa kuwaje?
Mashujaa hajarudi siku moja. Walikuwa wanarudi kidogo kidogo.
Hebu tuambie mlolongo.
Wanarudi kidogo kidogo kadri wanavyowahi kufika Dar. Kwa hiyo wanaingia vikosini wakiwa wamechafuka, na wakawa wanasema hawavui zile nguo mpaka wakienda ile siku ya mashujaa.
Yeah.
Wakitoka pale ndio wengi walitoka wakaenda wakanyoa nywele, ndevu, wakabadilisha combat.
Yeah. Mm. Yeah. Hebu tumwangalie sasa Zahir Zorro kikosi chake cha.
Na walikuwa na bunduki zao.
Yeah, okay.
Na walipofika pale hakuzirudisha ama waliendelea kuwa na bunduki zao.
Yeah.
Kwa hiyo picket ni ulinzi full time.
Yeah.
Yaani alafu sometime
Yeah.
kuna silaha mpya zimekuja bandarini.
Mm.
Mnateuliwa kwenda kuchukua.
Mm.
Umesikia? Mnateuliwa labda watu 20 kwenda kupakua silaha na kuzipeleka airport, zinaondoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo au watu 50. Kwa hiyo pale mnaruhusiwa kurudisha zile silaha zenu. Zile silaha zenu mnarudisha mara ili muwe free kwenda kushughulika na ile kazi bandarini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tumebeba mabomu mengi sana kule.
Yeah. Bandari.
Tumepeleka airport, yanaingia kwenye madege yale mabuffalo, zile karibu zinapeleka silaha kule, umesikia?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ulinzi wa piketi kwa mkubwa, na wale wasingepigana bila sisi.
Yeah.
We were supplying them everything they needed. Food, ammunition, bombs. Kwa kila kitu kwa kifika hapa, askari wa Dar es Salaam ndio anapeleka kama railway au kama airport, vitu viende.
Yeah. Yeah.
Na vitu vilikuwa vinaenda hivi, vilikuwa it was like a high chain of command.
Yes.
Hakuna nafasi, silaha zinaenda na kila kitu kinaenda na vyakula vinaenda na mishahara yao mapema walikuwa wanaenda nayo.
Yeah. Hebu tuambie yeah.
Watu walikuwa wanalipwa mishahara vitani kwa wiki.
Yeah. Hebu tuambie uliwezaje kumudu kazi ya muziki wakati unafanya kazi ya utawala kubeba mabomu? Ilikuwaje?
Pale kulikuwa mzigo ulikaa kama umesimama.
Ulikuwa umesimama.
Ila sisi mchana tunakuwa na magitaa yetu, kwa sababu sisi tuna ofisi yetu.
Yeah.
Hata mchana tukikaa pale tunakuwa na magitaa yetu, tunafanya mazoezi, tunaimba kama kawaida, hamna mtu alikuwa anatuzuia.
Yeah. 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 Yeah.
Tulikuwa tunatengeneza nyimbo nyingi za hamasa, tunaenda kuzimba Radio Tanzania.
Aha.
Watu wengi, hata Kimbunga aliimba Joka, alafu akaenda kurekodi Radio Tanzania. Sasa mimi niliimba nyimbo nyingi wakati ule, lakini hazikuweza kuhiti. Kwa hiyo nikawa nimetegeshea kurudi kwa askari, nikawa nishatengeneza nyimbo yangu kichwani.
Mm. Yeah.
Nikaanza kuwa nafanya utafiti kwa kuuliza askari wetu watoka vitani.
So.
Kwa hiyo wakaniambia kila kitu. Kwa hiyo ile nyimbo nikwambia, siku ya kwanza sisi kuimba,
Yes.
tuliimba mbele ya CDF Msuguri.
So good.
Amerudi kutoka vitani akaja kutembea Mgulani.
Yeah.
Tukampigia ile nyimbo. Afande Msuguri aliposikia akamtuma afande wangu mimi sasa Mabruki, alikuwa Captain Mabruki wa Paselepa.
Yeah. Yeah.
Akamwambia, akamwambia Zorro, hiyo nyimbo nataka kesho muemesha rekodi. Sasa picha yangu kwa sababu afande Msuguri anafikiri bendi yote ni moja, maki yote tunapiga sehemu moja, kutoka anaingia. Afande Mabruki akanifuata, akatumia hila. Akamwambia sasa afande Msuguri kasema maneno uyaandike sasa hivi kwenye karatasi nikampe sasa hivi. Nikajua maneno amemnogea. Alafu anataka nyimbo irekodiwe kesho. Kwa hiyo sisi tukarekodi. Wewe uje kwetu tukafanyia mazoezi siku tukarekodi. Nikamwambia nitatokaje hapo? Tutakuombea ruhusa. Sasa mimi nilianza kazi Paselepa.
Yeah. Paselepa.
Nikatolewa Paselepa nikapelekwa JKT.
JKT.
Sasa kwa tena nirudi Paselepa kufanya nyimbo yangu ambayo nishafanya na Kibuimui, na kesho itakuwa kurekodi. Na Kibuimui tushaifanyia zaidi ya wiki. Kwa hiyo nikamwambia, nikaenda kumwambia CEO wetu
Kipindi hicho alikuwa anaitwa
alikuwa ni Kanali Victor Shija Onge.
Ni director wa muziki katika chuo cha muziki cha JKT, aka Military Music Academy ilikuwa iko Mgulani, ambako mimi niliposoma mpaka grade 7 law.
Okay. Mgulani. Ukasoma.
Ndio maana nakwambia ulifanya elementary, rudimentary, ukafanya transition grade 3 ukachukua level 3.
Okay. Thank you, thank you. Yeah. Oh, yeah.
Sasa sijui ungekuwa jeshi ingekuwa level ngapi? Maana mimi nilifanya mpaka grade 7.
Yeah.
Umesikia?
Ndiyo.
Kwa hiyo marehemu mzee Victor Shija Onga anasema ngoja na mimi nikathibitishe. Victor Shija Onga akamfuata CDF. Akamfuata anasema hii nyimbo irekodiwe kesho. Kwanza irudiwe, afu irekodiwe asubuhi. Basi si amri imetoka usiku ule ule. Mzee Shija akasema ukitoka hapa nimeshaongea na radio, hamwendi majumbani, mnabeba vyombo mnaenda Radio Tanzania mpaka wale watangazaji wakija watakuteni ndani. Tumerekodi asubuhi.
Asubuhi.
Inafika ile tarehe chungu 15 kabla tarehe 1, ile nyimbo inapigwa sana. Wanajeshi wanalia, waliumia, waliopoteza viungo, walioacha ndugu zao. Ile nyimbo ikawa mwanzo inapokewa with mixed feelings, watu wengi wakisikia inalia. Ile nyimbo ikawa super hit kabla tarehe 1. Tukaalikwa Air Force, tukamkuta katuo kamanda marehemu nani, kakangu, alikuwa ni kaka wa mtaa. Sisi tunazaliwa tulimkuta pale Said Karama, Captain Karama, yeye alikuwa meja wa jeshi, alikuwa anarusha zile ndege za, alifariki ile siku ya tarehe 1. Tukamkuta na nakumbuka akasema sisi tulikuwa men's. Unajua mimi nilikuwa men's kwa sababu sikuwa hata sergeant wale. Nilikuwa corporal. Akasema hawezi kwenda kule zoo, hawezi kwenda kule katika kwenye mesi ile. Hao wanakwenda kule officers mess band. Kwa mimi nikapewa kiti chake. Rafiki yangu mimi kakaangu alinifundisha muziki Musa Elisha marehemu akapewa kiti cha Harun Kikunda. Harun Kikunda ambaye wote walifariki siku hiyo. Wakamwambia bwana, nyimbo yako tunao. Wanakuja na Walkman wananipigia. Wazazi, wazazi wetu. Umesikia?
Yeah. Yes.
Kutoka pale ikaja call pale pale.
Yeah.
Ah, jamaa wakitoka hapo wapelekwe moja kwa moja, eti ndege tufate pale, tupelekwe moja kwa moja Pemba kwa ajili ya kupokea wa mashujaa wa Pemba tarehe 1, ile siku ya tarehe ile siku itakapofunguliwa Ramadhani. Wao waliwapokea, yani siku ya kwanza Idi Mosi walipokea. Kwa hiyo sisi tumeingia Pemba chungu 15 Ramadhani.
Ah.
Umesikia?
Yeah.
Tulipokelewa na viongozi wengi. Viongozi wengi walitupokea, walifurahi. Tukapelekwa katika ukumbi mkubwa wa Afro Party. Kulikuwa na vyumba kama vya hoteli, tukapewa vitanda, magodoro, tukawa tunalala pale. Kabla nyie watu wa mlima wengine hawajafunga, wote hatujafunga. Tukatoa mpisha anatupikia. Naambiwa mle humu humu, msitoke mkala karanga mtaani mtapigwa makofi. Umesikia?
Yeah.
Kwa hivyo mimi nilitengeneza ile nyimbo.
Yeah.
Na ile nyimbo kwa nini itoka haraka?
Yeah.
Kwa sababu Afande Mabruki alinifuata akasema nigea ya maneno.
Yeah.
Sasa nikamwambia nitakutumia kesho.
Yeah.
Nasikia.
Yeah.
Nikamwambia mimi kesho nikikaa nyumbani nitakuwa na karatasi kwa sababu kwa mama kulikuwa na ile simu ya juu tena nayo hapo. Sasa haifanyi kazi. Nikamwambia nitakupigia afu utakuwa unaandika. Sasa basi sawa, usikose kabla saa 4. Sababu mimi kesho si niko off. Kumbe hakujua si kesho naenda studio. Basi saa 6 Mabruki akapiga kwa mama, mara ya pili. Huyu mbona kanifanyia huu ni nyimbo karekodi. Sasa si hao.
Turejee kidogo.